Mpango huu wa bajeti ya Manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha 2020/21 2022 mpaka 2023 2024 umeandaliwa kuzingatia sera na miongozo mbalimbali ya kitaifa, sheria ya bajeti namba 11 mwaka 2015, mpango wa maendeleo endelevu mwaka 2015 mpaka 2030, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 na mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, mpango mkakati wa Manispaa ya Kinondoni wa mwaka 2021 2022 mpaka 2025 2026, na vile vile kwa kuhusisha mipango shirikishi ya jamii iliyoibuliwa katika kata na mitaa kupitia mfumo wa fursa na vikwazo kwa maana ONOD. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyonielekeza nitawasilisha kwa muhtasari, ambapo ndani ya kitabu changu nitasoma kwenye ukurasa namba 8, ambapo nitaanza na mapato ya halmashauri kwa mwaka ujao wa mwaka wa fedha 2020/21 2020/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2020/21 na 2020/22, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni inatarajia kukusanya na kupokea kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 122 milioni 64 374 na 100. Kati ya fedha hizo, jumla ya shilingi bilioni 69 milioni 889 816 na 100 ni ruzuku kutoka serikali kuu. Jumla ya shilingi bilioni 49 milioni 170 153 elfu ni fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri, na jumla ya shilingi bilioni 3 4,405 zikiwa ni fedha za wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo huo unaonekana kwenye jedwali namba 2, ambapo bajeti yetu yote inaonekana mapato ya bilioni 122 milioni 64 374 na 100 kutoka kwenye vyanzo vitatu kama ambavyo vimeainishwa kwenye jedwali namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 69 milioni 889 816 100 za ruzuku kutoka serikali kuu kinajumuisha shilingi bilioni 58 ambazo ilikuwa ni fedha za mishahara, kiasi cha shilingi bilioni 2 ni matumizi mengineyo, na kiasi cha shilingi bilioni 9.8 ni fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu. Na kama nilivyosema awali, jumla ya shilingi bilioni 49 milioni 170 153 na mapato ya ndani kinajumuisha bilioni 15.84 ni za matumizi ya kawaida, bilioni 23.76 miradi ya maendeleo, na jumla ya shilingi bilioni 9.55 ni kwa ajili ya matumizi ya vyanzo fungiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi katika mwaka wa fedha 2021 mpaka 2022, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni inatarajiwa kutumia jumla ya kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 122 milioni 64 374 na 100. Kati ya fedha hizo bilioni 85 milioni 463 na milioni na 97,800 ni matumizi ya kawaida, na jumla ya shilingi bilioni 36 milioni 601 276 na 300 ni fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ambavyo imeainishwa kwa jedwali namba 10, jedwali namba 11 na jedwali namba 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fedha za mapato ya ndani, halmashauri imeweza kutenga jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 766 336 na 600, sawa asilimia 60 ya mapato yake yote kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo. Lakini vile vile halmashauri imeweza kutenga asilimia 10 ya mapato yake ambayo ni sawa na shilingi bilioni 3 milioni 961 na 56,100 zikiwa zimetengwa kwa ajili ya mfuko wa kina wa wanawake, vijana na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo kwa upande wa wanawake watategemea kupata bilioni 1 milioni 584 422 na 440, vijana ni bilioni 1 milioni 584 422 na 440, na walemavu ni shilingi milioni 792 211 na 220. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2021 2022, halmashauri yako imepanga kutekeleza miradi mikubwa kwa fedha za mapato ya ndani kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa namba 11, ambapo moja ya miradi hiyo ni pamoja na uboreshaji wa ufukwe wa Oysterbay kwa maana Coco Beach, ambapo jumla ya shilingi bilioni 6 zimetengwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tunatarajia kuwa na ujenzi wa stendi ya kisasa ya madaladala katika eneo la Tegeta Nyuki, kata ya Kunduchi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia pia kuwa na ujenzi wa vyumba vya madarasa 114 kwa shule za sekondari na msingi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 400 Zimetengwa kwa kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunaendelea kuimarisha sekta ya afya kwa kuendelea kukamilisha miundombinu mbalimbali ya majengo. Tunatarajia kuwa na majengo matano ambayo itakuwa na jengo la magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya akili, mionzi, jengo la utawala na jengo la wagonjwa wa macho na meno katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni, ambapo jumla ya shilingi bilioni 783 zimetengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia pia kufanya ukarabati wa madarasa 73 kwa shule za msingi, jumla ya shilingi milioni 531 zimetengwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Na pia tunatarajia kuwa na ujenzi wa ukumbi wa mikutano ambapo jumla ya shilingi milioni 500 zimetengwa kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi wa ukumbi wa mikutano. Lakini vile vile tunatarajia kuwa na vituo vitatu vya afya. Vituo hivyo vitajengwa katika kata ya Wazo, Kijitonyama na Mbweni, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 zimetengwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya ujenzi wa vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya jumla kwa bajeti yetu kwa mwaka 2021 2022 kutokana na mapato ya ndani vimejielekeza hasa katika kujenga uwezo wetu wa kuweza kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kutumia zaidi ya jumla ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kufadhili utekelezaji wa miradi ya kimikakati kwa lengo la kuinua mapato ya halmashauri. Lakini vile vile shughuli za usafi wa mazingira tumeweza kutenga jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 600 kwa ajili ya kuimarisha ukusanyaji wa usafi na kufanya mji huu uweze kuwa safi.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort. Mapumziko ya kweli.